Yaa Salaam TV.
يا الله أقبل تعال فالشوق طال.
Unapapia sana waamini, lakini hilo halitosaidia juu ya kuamini kwao. Hadha tasliyatu lahu an iradhihim, hii ni kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kule kupa miongo kwao kuamini. Wadhalika anna alyahuda wa quraishan saaluhu an qissati Yusufa fa akhbarahum biha ala wafqi ma indahum fi taurati, na hilo ni kwamba Mayahudi na Wakuraish walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kisa cha Nabii Yusuf, akawaeleza kisa hicho vile vile kilivyo katika mbee za Mayahudi katika Taurati, lakini pamoja na hilo hawakuamini. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akahuzunika kwa kutoamini kwao. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia wama aktharu nnasi al-aya. Hii walau harasta, haraka haraka inakuja kwamba ni lau ni ghaia, kwamba haitaki habari, haitaki jawabu eh? Lakini sasa hapa Aljamali ameeleza kitu kinaleta mushkili, yasema jumlatun mutaridha, qauluhu walau harasta jumlatun mutaridatun baina ma wa khabariha wa jawabu law mahdhufun lidalalati ma taqaddama alayhi. Sema la jawabu ya lau ni mahadhufu kwa sababu ya kudulisha kilichotangulia juu yake. Kwa kweli sioni kama akili inayokubali, lakini ikiwa ni ghaia haitaki jawabu, ikawa vizuri kabisa kwamba hata kama wewe ukipapia watu kuamini hawatoamini. Sema ma tasaluhum alayhi min ajri, na huwaombi wewe Muhammadi juu ya Qur'ani malipo yoyote au juu ya kuamini. Ala alqur'ani min ajrin ta'khudhuhu in huwa illa dhikrun lilalamin, haikuwa hiyo Qur'ani ila ni mauidha kwa walimwengu. Kwa hii jumla in huwa illa dhikrun lilalamin, ndio maana akakadiria ay Qur'an alaihi ay Qur'an, kwamba dhamiri irudi ya Qur'ani inafahamika kutokana na nasi yake. Lakini lau kama ingelikuwa ni kutazama kilichotajwa hapo nyuma bimu'minin, basi tasaluhum alaihi ilikuwa iwe ni imani. Wewe huwaombi juu ya kuamini au huwataki juu ya kuamini malipo yoyote. Sawa. Kwa sema in ma huwa alquranu ay alquranu illa dhikrun idhatun lilalamin, haikuwa ila ni mauidha kwa walimwengu. Wa ka'ayyin min aya, na ni nyingi katika dalili, fi samawati wal ardi, katika mbingu na ardhi. Wakaayin ay wakam kamil khabariya, kwa maana ya kathiru, au tuweza fasiri na ni ngapi katika dalili Fi samawati wal ardhi, zilizo katika mbingu na ardhi. Yamuruna alaiha, wanazipitia. Wahum anha muridun, na hali ya kuwa niweze wenye kuzipa miongo. Ni ngapi? Kwa maana ya ni nyingi. Min ayatin dalatin ala wahdaniyati llahi, katika dalili zenye kudulisha juu ya umoja wa Mwenyezi Mungu. Fi samawati wal ardhi, zilizo katika mbingu na ardhi, dalili hizo. Yamuruna alaiha yushahidunaha, wanaziona. Akisema wanazipitia, maanake wanapita wakaziona. Wahum anha muridun, na hali wao ni wenye kuzipa nyongo. La yatafakkaruna fiha, hawazifikirii dalili hizo, ambapo ilikuwa mtu akifikiria tu basi mara moja kuweza kuamini.
Sasa mchezaji hapo uliposema kwa hiyo alafu kwa hakika kwenye kwa imani kwenye Qur'an unatafuta kwa kwako hapo alafu kwa alafu kwenye nini imani, lakini katika Qur'an sasa kuna maneno imepotea hapo katika asili kwa Qur'an.
Nacho bwana, yaani nimesema hivi, Shekhe ameirudisha dhamiri ya alaihi kwenye Qur'ani, na kilichompelekea kufanya hivyo, in huwa illa dhikrun lilalamin, kwamba hapa mbele pametajwa habari ya Qur'ani kwamba ni mawaidha kwa walimwengu. Kwa hiyo akaipeleka huko kwamba hicho ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa hakitaki malipo ni hiyo Qur'ani, kwa kuwa ni mawaidha kwa walimwengu. Sawa? Lakini lau kwa haraka haraka ukiangalia kilicho nyuma kilichotajwa, wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin wama tasaluhum alayhi ala al-imani, juu ya imani iliyotajwa hapo nyuma. Naelewa? Huwataki malipo juu ya kuamini, lakini hivyo hivyo hawaamini. Au alaihi ala tablighihi. Sawa. Tena hii ala tablighihi hii itakuwa inakuja kwa sababu ya nini? Kwa hiki hiki cha kukadiria kuwa dhamiri ni ya Qur'ani, ay al-Qur'ani alaihi ala tablighihi. Sijui unaelewa Sheikh Said? Kwa hiyo wajihi wa kurudisha kwenye imani upo, lakini wa Qur'ani umekuwa mzuri zaidi kwa sababu ya hayo yaliyo mbele, in huwa illa dhikrun lilalamin. Haijuzu kurudisha dhamiri ya huwa ila kwenye Qur'ani. Kwa kuwa haijuzu kurudisha ila hapo, ni vizuri basi ziambatane, iwe alaihi ala alqur'ani, na kwamba kueleza kwamba in huwa illa dhikrun lilalamin ni kule kuzidi kusharihi na kuzidi kuweka wazi juu ya mtume kutotaka malipo juu ya Qur'ani, kwa sababu ni mawaidha kwa walimwengu, hutaki, huwezi kuitakia malipo. Anasema kwamba fahum anha muriduna la yatafakkaruna fiha, dalili nyingi wanapita zikatika mbingu na katika ardhi, wanazipitilia, yani wanazipitia na wanaziona, lakini wanakupa miongo kuzifikiri. Hasasa fi samawati wal ardhi, je, huko mbinguni wapita saa ngapi? Yamuruna alaiha, Huko mbinguni watu waenda saa ngapi kupita wakaziona hizo dalili? Dalili ni jawabu ni kwamba wanazipitia kwa maana kwamba wanaziona wanapopita katika misafara yao. Sasa dalili za kimbinguni, watu hutembea mchana na usiku, au usiku hushukia katika hizo safari zao, huko katika mashukio yao. Wanapokuwa wameshuka huona mbinguni nyota, mwezi na nini, au mchana kama hivi huona jua na vitu vingine ambavyo viko angani. Kwa Kwa kuona kwao vile, ilikuwa lau kama ni watu wenye kufikiri, kusingekosekana mwenye kuamini hata mmoja. Lakini kwa sababu kuamini ni kwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana hawazifikirii dalili hizo wakaweza kumwamini. Anasema wama yu'minu aktharuhum billahi haithu yuqirruna bi annahu al-khaliqu ar-raziq, hawamwamini wengi wao Mwenyezi Mungu. Zamani wanakiri kwamba yeye ndiye muumbaji, ndiye mwenye kuruzuku, lakini bado hawamwamini Illa wahum mushrikun, hawaamini illa wahum mushrikuna, ila na hali ya kuwa wao ni wenye kumshirikisha. Mushrikuna bihi, kwa maana wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba, ndiye anayetoa riziki, lakini pamoja na kuamini hivyo bado wamshirikisha. Illa wahum mushrikuna, ila na hali ya kuwa wao ni wenye kumshirikisha. Mushrikuna bihi biibadati al-asnam, ni wenye kumshirikisha kwa kuabudu kwao masanamu. Walidhaa, na kwa ajili hiyo, kanu yakuluna fi talbiyatihim, walikuwa wakisema katika talbia yao. Manake hawa pamoja na ukafiri wao, lakini walikuwa wakihiji. Ibada ya hija ilikuwepo hata kwa makafiri, lakini ni kwamba wao walikuwa wakiabudu kwa kushirikisha, wanahiji kwa kushirikisha, kwamba wamejaza masanamu katika Kaaba pale, wameweka masanamu Safa na Marwa, vile wakisai baina Safa wal Marwa, wanakwenda kwenye masanamu yao wanafanya wanavyofanya. Kwa hiyo sasa katika kushirikisha kwako katika hija, kushirikisha kwao, anasema walidhaa kanu yakuluna fi talbiyatihim, na kwa ajili hiyo walikuwa wakisema katika talbia yao, labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka, la sharika laka illa sharikan huwa laka, huna mshirika ila mshirika ambaye yeye ni mshirika wako. Tamlikuhu wa ma malaka, unammiliki na kile anachokimiliki. Yanunaha, wakiyakusudia hayo masanamu. Sasa watu wanasema kwamba wale mushrikina Makka walikuwa wana tauhidu rububiyya na wakiamini tauhidu rububiyya, lakini hawakuwa tuna tauhidul uluhiyya na tauhidul asma'i wa sifa, ndio tauhidi walizokosa. Sasa wana tauhidu rububiyya vipi wakati wasema tamlikuhu wa ma malaka, kwamba na yale masanamu nao yamiliki pia yale. Wanasema Mwenyezi Mungu la sharika laka illa sharikun huwa laka, mshirika ambaye yeye ni mshirika wako wewe. Tamliku huwa ma malaka, wammiliki huyu mshirika na anachokimiliki. Ina maana mshirika huyu ambaye ni masanamu amiliki na yeye. Hakuna tauhidu rububia iwapi hapo? Lakini pia Mwenyezi Mungu mwenyewe asema wama amana aktharuhum illa wahum mushrikuna, hawakuamini wengi wao ila na hali ya kuwa wao ni mushirikina. Je, aliyethibitiwa kuwa ni mushriki ana cha tauhidi tena huyo? Ikishakuwa ni mushriki hakuna cha tauhidi tena. Na hata hiyo inayoambiwa kwamba walikuwa nayo ndio hiyo pia waikataa, kwamba masanamu nao pia wamiliki. Sasa ikishakuwa na wao wamiliki na ni waungu, hakuna tena tauhidi rububia. Unaelewana? Hii tauhidi rububia ina malengo tu, tutafutwao ni sisi, kwamba sisi twasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba kila kitu, ndiye afanyaye kila kitu, lakini tukienda kule makaburini twatawasali na waliokufa. Kwa hiyo ukitawasali na aliyekufa ni sawa na yule aliyekuwa akiabudu sanamu.
Kwa dalili gani? Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, kwamba wale walikuwa wasema hatuyaabudu haya masanamu ila yatukurubishe kwa Mwenyezi Mungu, kutukurubisha. Sasa kwa kusema kwao hivyo kwamba wao walikuwa hawana tauhidul uluhiyya, yale masanamu walikuwa wakiabudu, lakini si kwamba walikuwa wakiitakidi kwamba ndo yaliyoumba, ila watakayawakurubishe tu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa na wewe ukisema Mwenyezi Mungu na kuomba kwa jaha ya Abdul Qadiri, Abdul Qadiri nishufaie kwa Mola wako, na wewe sasa na wale walioabudu yale. Sasa jamani, hivi akili ya kawaida hapo haiwezi kutofautisha? Wale wasema hatuyaabudu haya masanamu ila yatukurubisha, maana ya msemo ni kwamba twayaabudu masanamu yatukurubishe. Sasa sisi anayemwabudu Abdul Qadir ni nani? Ili mradi ifanywe fanywe, sote tuwe mushirikina, kwamba wewe siwaomba dua mukhul ibada bwana, adua huwa ni ibada. Ikiwa dua ndio ibada, na wewe waomba kupitia Abdul Qadiri, si ndio ushamtaka akukurubishe kwa Mungu hivyo? Lakini naomba kupitia wale wawaabudu, mi naomba Mungu kupitia. Mbona kuna tofauti kati yetu hapo eh? Iko tofauti kubwa. Mimi namuomba Mwalimu Maulidi, lakini kitu ninachomuomba huyu bwana huyu nikipitia kwa Mwalimu Musa nitakipata kwa urahisi. Bwana Mwalimu Musa, niombee kwa Mwalimu Maulidi anipe kadha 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 kadha. Bwana Mwalimu Maulidi, nakuomba unipe kitu fulani kwa heshima ya Mwalimu Musa. Je, ni sawa na mimi kumwambia Mwalimu Musa naomba kitu fulani kwako? Ni sawa? Sio sawa. Kwa yani ili mradi tu watu walazimishe mambo ili wengine wasiwe Waislamu. Hakuna bidaa zaidi ya hiyo ya kukufurisha Waislamu. Ndio maana siku moja nikasema bidaa katika akida ni mbaya sana, na hizi tauhidi tatu pia ni bidaa. Nikaradiwa kweli kweli mpaka nikaitwa Zuzu. Manake pale ndo nimepatikana sasa. Tuone kama hataingia kwenye mapambano. Sasa mimi nikiingia kwenye mapambano na Mwasega naye afanye nini? Lakini maneno yangu yako wazi kwamba hiyo ni bid'a. Tauhidi tatu ni bid'a, hazikuwepo wakati wa Mtume na ni mbaya, zaenda kinyume na sheria kwa sababu zaja kwa ajili ya kukufurisha watu. Ndo ubidaa wenyewe sasa huo. Umeelewana eh? Kwa wanasema afaaminu an taatiyahum ghashiya.
Hapo kumeandika hapa viwili sijakuelewa. Kumeandika hapa viwili hapo nimeacha.
Na kuacha cha kwanza.
Ni hii dhamiri ya wama tasaluhum alaihi huku Jalaluddin akalisema katika dhamiri inarejea kilichotangulia kutajwa kilafdhi na kidaraja au kidaraja au kilafdhi.
Na ghalibu ya dhamiri ni yani dhamiri atakiwa irejee kilichotangulia, ima kimetangulia lafdhan wa rutba, au kimetangulia lafdha ghairu rutba, au kimetangulia rutba la lafdha, yani lafdhan la rutba au rutba la lafdha, au ikawa imetangulia maanan. Inaweza ikatangulia maanan iwapo ima kitatangulia ambacho kinaweza kufahamisha juu ya dhamiri ile, au inaweza ikatangulia hukma kutokana na kufahamiwa kutokana na siyaki. Mfano kama dhamiru shani ile haikutajwa, lakini mutaqaddimun hukma. Kwa sasa hapa anaposema kwamba ma as'alukum alaihi, Hii Qur'ani ni mutaqaddimun hukman, kwa sababu anapozungumza yote yale kwamba anasema wama kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkuruna wama kana aktharu nnasi walau harasta bimuminin. Huyu anayezungumzwa hapa ni aliyeteremshiwa Qur'ani. Kwa hiyo hapa akiambiwa kwamba hukuwa mbele zao wakati walipopatana, kuanzia pale dhalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaika, unaona dhalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaika wama kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkuruna. Kwa zile amba'ul ghaibi zile ndizo ambazo hukuwepo, lakini waifahamu hii habari. Kwa hiyo sasa anba'ul ghaibi zimekuja kwa kitu gani? Kwa Qur'ani. Unaona? Kwa ndo ikajuzu kujalia alaihi kuwa yarejea Qur'ani inayofahamika kutokana na min amba'il ghaibi nuhihi ilaika. Unaona?
Kitu kingine ni cha pili ni pale walau harasta, nimesikia hapo kwenye
Ajamali.
nasema kwamba yeye nasema hii lau hapa ni ya shartia.
Kwenye Jamali alichoeleza asema walau harasta ni jumla mutaridha baina ma wa khabariha wa jawabu law mahdhufun lidalalati ma taqaddama alayhi. Ona?
Yaani hapo hicho ambacho kimefahamisha ile jawabu la lau ambacho ni mahdhuf, hicho kilichotangulia hicho kilicho.
Ehe, na mimi ndo nikasema akili hapa moja kwa moja inatulizana kwa kuijalia lau ni ghaia. Ukisema lau ni ghaia hakuna shida, haitaki jawabu wala nini. Lakini sasa huyu asema ma taqaddama alayhi, lakini inawezekana kwamba alichokusudia yeye ni dhimni ya hii jumla ma kana aktharu nnasi bimu'minin. Kwa hiyo itakuwa walau harasta makanu mu'minin. Kwa hiyo kusikutaja kutangulia ni kule kutangulia baadhi yake, sababu jumla imeingiliwa katikati, lakini baadhi yake imetangulia. Kwa kuwa baadhi yake imetangulia, iko katika hukumu ya kutangulia. Nafikiri hicho ndicho alichokusudia kwa kusema kwamba jawabu ya lau ni kile kilichotangulia juu yake. Kwa hiyo itakuwa makana aktharu nnasi bimu'minin, takdiri yake makana aktharu nnasi bimu'minin walau harasta makanu bimu'minin. Ila sasa kwa sijui wenyewe wajuzi hawa, lakini kwa akili tu hizi zetu ndogo naona kama hiyo itakuwa ni kama takalufi. Kumbe ungesema tu kwamba lau ni ghaia ingekuwa imemalizika. Sema lau ni ghaia wala huna shida tena hapo, maneno yamekwisha, enda zako mbele. Kenda hivyo wenyewe wajua zaidi bwana. Anasema afa aminu an tatiyahum ghashiyatun min adhabillahi, hivyo wameamini wao kuajilia wao adhabu kali katika kuajilia wao mateso yatakayowafinika katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ghashia ni adhabu, ndio akasema nikmatun taghshahu, mateso yatakayowafinika, maana yatakayowakusanya. Kwa ile ghashia ameisifu kuwa ni min adhabillahi, adhabu ambayo itawakusanya na kuwafinika iliyo katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wameamini kuajilia Hii neno kuamini hii kwa mujibu wa Waswahili hii ni tungo tata. Tungo tata ni ile yenye maana zaidi ya moja. Kuna kuamini kusadiki, alafu kuna kuamini kutoogopa, Kutokuwa na hofu. Naelewana eh? Mtu amekuletea habari kakwambia bwana kuna moja mbili tatu. Kwa bwana, kutokana na maneno haya bwana, wewe unahitajika kufika mahala fulani saa fulani. Halafu ukamwambia mwenzako ambaye mumesikia naye habari zile, mimi nitakwenda huko, itakuwa nimeitwa kama alivyosema huyu. Mwenzako akwambia, wewe wamuamini huyu? Manake wewe wamsadiki, waona kweli ni mkweli huyu alokuambia. Naelewana eh? Au umempa mtu hela, bwana, hizi hela zangu zipeleke mahali fulani, kampe fulani. Mtu akakuuliza, yaani wewe wamwamini yule? Maanake ni kwamba huogopi kwamba hela zitaliwa zile hazitofika. Unaelewana eh? Au kuamini kwa maana ya kwamba kuwa katika amani, inaendana na hii ya pili eh? Kwa ndicho kinachokusudiwa hapa. Je, wameamini kuwajilia wao adhabu? Hii kuamini adhabu kuko kwa namna mbili, kuna kunakotakiwa na kusikotakiwa. Tunatakiwa sote tuamini kwamba adhabu akhera kuna adhabu. Sote tuamini kwamba ukimkosea Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Takiwa tuamini hivyo sote, manake tusadiki hivyo. Lakini hatutakiwi kuamini adhabu kwamba kuona kwamba mimi kwa kiasi hiki labda nilichoswali sana siwezi kuadhibiwa. Wafanya kosa lakini wasema mimi sitaadhibiwa kwa sababu mimi sinafanya ibada pia bwana. Wewe itakuwa umeamini adhabu, kuamini kusikotakiwa. Kwa kuamini kunakotakiwa ni kuamini kusadiki. Kuamini kusikotakiwa ambako ndio huku kunakosemwa hapa ni kuamini kuwa huna hofu, yani huna wasiwasi na adhabu, yani wewe
Kujiaminisha.
umejiamini. Kiswahili cha siku hizi wanasema umejiaminisha, yani umeona kwamba hakuna shida, uko salama, yani ni kule kuwa na usalama wa nafsi. Kwa sasa asema hivi, wameamini kuajilia wao adhabu iliyo katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Manake sio adhabu ndogo ndogo, ni adhabu anaonasibishwa nayo Mwenyezi Mungu. Au tatiyahum saatu baghta, au kwa ajili ya wao kiyama ghafla, faj'atan, wa hum la yashuruna, hali ya kuwa wao hawatambui. La yashuruna biwakti itiyaniha qablahu, hawatambui wakati wa kuja hiyo adhabu kabla ya kuja. Qul, sema, qul lahum, waambie, hadha sabili, hii ni njia yangu, au hii ndiyo njia yangu. Kwa kuwa ni maarifa hiyo habari, basi tufasiri ndiyo njia yangu, hii ndiyo njia yangu. Njia yako ikoje? Asema wafasarahu biqaulihi, akaitafsiri njia yake kwa kusema kwake, adu ila Allahi ala basira, nalingania kwenye dini ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa juu ya ujuzi. Ana wamanitabani, mimi na mwenye kunifuata. Ana wamanitabani, mimi na mwenye kunifuata. Huu ni wajihi mmoja kwamba adu ila ala basiratin ana wa manittabani, au adu ila Allahi ala basiratin ana wa manittabani, niko juu ya ujuzi, niko juu ya hoja zilizo wazi, mimi na mwenye kunifuata. Nadhani ndivyo alivyoeleza hata yeye. Ala basiratin hujjatin wadhiha ana wa manittabani amana bi atfun ala ana, ile wa manittabani ni atfu juu ya ana almubtadai, ana iliyo mubtada, almukhbari anhu bima qablahu, yenye kutolewa habari kwa kilicho kabla yake.
Kwa takdiri ya shekhe ni kwamba hadha sabili ad'u ila Allahi, maneno yamekoma. Hii ndiyo njia yangu ninalingania kwa Mwenyezi Mungu. Ala basiratin ana wa manittabani, niko juu ya ujuzi ulio wazi mimi na mwenye kunifuata. Takdiri nyingine, ad'u ila Allahi ala basira, nalingania kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa juu ya hoja iliyo wazi. Ana dhamiru fasli, wa manittabani, na wale wanaonifuata, sote twalingania ila Allahi. Umeelewa? Tumeelewa? Wa subhanallahi, namtakasha kutakata na mawi kwa Mwenyezi Mungu, tanziha lahu min anishurakai wama ana minal mushrikin, na hasikuwa mimi katika wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hii wama ana minal mushrikin asema min jumlati sabilihi aidan, ni katika njia yake vile vile hiyo kutokuwa katika mushirikina, kule kulingania kwa Mwenyezi Mungu. Na tukisema kwamba ile adu ila Allah mwisho ni pale, na ile kuwa ala basira pia sawa. Wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim, na hatukuwapeleka kabla yako ila wanaume tunaowajuza kwa wahi. Rijalan nuhi wa fi qira'atin bil ya'i wa fathi al ha'i yuha ilayhim. Hiyo ni qiraa cha Hafsi, cha ghairu Hafsi. Hafsi kiraa chake nuhi ilayhim, ila rijalan nuhi ilayhim. Kwa hiyo kwa wengine waliobaki, ila rijalan yuha ilayhim la malaika, ndio si malaika, la malaikatan, si malaika. Min ahli alqura, sifa nyingine ya hao rijal, kasema rijala nuhi ilaihim, sifa ya kwanza. Sifa ya pili, min ahli alqura, katika watu wa vijiji, al-amsari, liannahum a'lamu wa ahlamu, watu wa miji ndo walioteuliwa katika kufikiliza, kwa kwamba wao ni wajuzi zaidi na wenye busara zaidi, wapole zaidi, kwa maana wenye busara zaidi, bikhilafi ahli albawadi, kinyume na watu wa maporini, lijafaihim wa jahlihim, kwa sababu ya ususuavu wao na ujinga wao. Watu wa maporini ni wasusuavu kutokana na maisha wanaozoea kuishi, mtu azaliwa mpaka akuwa. Afalam yasiru fil ardhi, je, naam.
Nimekusikia ukisema qul hadha sabili qul hadhihi
Nimesema hadha mimi.
sijui ndani.
Na basi ni hadhihi, itakuwa ni sabqul lisan. Unaelewana? Naqul hadhihi sabili. Tumeelewana? Pamoja na kuwa sabili ni muannath na mudhakkar, lakini Qur'ani imekuja kwa tadhkiri, haikuja kwa imekuja kwa taanithi, haikuja kwa tadhkiri. Sasa ile mazoea ndio yanayoleta hadha, lakini sio ni hadhihi. Sawa jamani? Afalam yasiru fil ardhi, je, hawakwenda watu wa Maka katika ardhi? Fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, wakatazama namna gani ulikuwa mwisho wa wale ambao walikuwa kabla yao. Ay akhiru amrihim, vipi ulikuwa mwisho wa jambo lao. Kana akibatu alladhina, maana akibatu amri alladhina min qablihim, wangetazama namna gani ulikuwa mwisho wa jambo la wale waliokuwa kabla yao. Min ihlakihim bitakdhibihim rusulahum, nao ni kuangamizwa kwao kwa kule kuwakadhibisha kwao mitume wao. Bora wangetembea wakajionea wenyewe. Ndio tembea ujionee.
Haya maneno yana walenga makafiri kutembea na kuona walioangamizwa, lakini kutembea kwa kweli ni kujifunza. Safiru tasihu wa taghnam, si ndio? Safirini mtakuwa wazima na mtapata faida. Mtu ukipata fursa, tembea tembea kidogo, utaweza kuona haya na yale, ukajifunza mazingira mbalimbali watu wanayoishi, lakini pia vile vile ukaweza kuona mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya wewe kuweza kujua mambo mengi. Pengine unaweza badilisha hata mfumo wako wa maisha kwa kuona mambo mbalimbali ambayo hayo yanakuongoza kwenye kubadilisha mfumo wa maisha kwa faida yako ya kidunia na ya kiakhera. Sheikh Allah anasema wala darul akhirati khairu lilladhina taqaw, na nyumba ya akhira, na hapa nyumba ya akhira ni bora kwa wale ambao wamejikinga na maasi ya darul akhira aljanna, pepo. Khairu lilladhina taqaw, ni bora kwa wale waliojikinga na maasi, au lilladhina taqaw Allah, kwa wale ambao wamemcha Mwenyezi Mungu. Na kumcha Mwenyezi Mungu ndio huko kujikinga na aliyokataza. Afala taqiluna, je, hamzingatii? Bitai wal yai, kwa tena ye yasomwa afala taqiluna, hamzingatii enyi watu wa Maka. Na afala yaqiluna, hawazingatii watu wa Maka. Melana Afala taqiluna hadha fatuminuna, hamyazingatii haya mkaamini. Hatta staiasa rusul, hatta idha staiasa rusul, mpaka watakapokata tamaa mitume. Wadhannu annahum qad kudhibu, na wadhannu, na wakayakini annahum qad kudhibu, kwamba wao wamekadhibishwa. Jaahum nasruna, huajilia wao nusra yetu. Fanujia man nashau, akaokolewa tunayemtaka katika wale watu wao. Wala yuraddu basuna anil qaumi almujrimin, na hayarudishi mateso yetu kuepushwa na watu wenye makosa. Sasa asema hata idha staiasa yaisa rusul wadhannu aiqana rusul, na humu ndimo alimosoma yule hata idha stayasa rusul Albazzi bikhilafin anhu. Kwa anasema kwamba mpaka wakati watakapokata tamaa mitume au walipokata tamaa mitume, kwa sababu ilikuwa ishapita, lakini kwa nisba ya kilicho kabla yake ambacho ni kukadhibishwa, basi ni mustakbal, ama kwa nisba ya ikhbari ni habari iliyokushapita. Kwa mpaka walipokata tamaa mitume au mpaka wakati wa kukata tamaa mitume, wadhannu aiqana rusulu, wakayakini mitume annahum qad kudhibu, kwamba wao wamekadhibishwa, bitashdidi takdhiban la imana ba'dahu, kwa shada hiyo ya kudhibu, kukadhibisha kusiko na kuamini baada yake. Habari yake jaahum nasruna, iliwajilia nusra yetu. Kwa hii kiraa cha kudhibu ndicho ambacho dhannu aikana rusulu, faili wa dhannu, dhamiri wao itarudia mitume, ikiwa kiraa ni kudhibu, sawa. Lakini asema watakhfifi, na kiraa hiki cha shada ni kiraa cha ghairu kufiyina. Tukisema ghairu kufiyina, maana yake kufiyina Asim, Hamza, Kisai, hawa wamesoma kudhibu. Waliobaki wanne wamesoma kwa takhfif. Anasema takhfif ay dhanna al-umamu anna ar-rusulu ukhlifu ma wa'idu bihi min an-nasri.
Watakapodhani wale nyumati zao kwamba mitume wamekhalifiwa kile walichoagwa nacho ni kunusuriwa. Kwa hiyo wadhannu itakuwa hii sasa dhamiri inarudia wale mukadhibina, wale nyumati zao wale waliopelekewa ahlul wale waliokuwa kabla yetu, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wakati mitume walipokata tamaa, wadhannu na wakadhani, wakayakini, wakadhani wale waliopelekewa mitume hao ambao ndio mwisho wao ulikuwa mbaya, wakadhani annahum, kwamba mitume kad kudhibu, wamedanganywa, mitume wamedanganywa, maanake kile walichoagwa cha kunusuriwa hakipo, kimekhalifiwa. Walivyodhani hivyo, jaa nasruna, ikaja nusura yetu. Nusura inapokuja, fanunji man nashau au fanujia man nashau. Hivyo ni viraa viwili sabiia, ndio binunaini fanunji mushaddada na mukhaffafa. Ikiwa mukhaffafa fanunji ni qiraa cha asiyekuwa Ibn Amir na Asim, wasomaji watano asiyekuwa Ibn Amir na Nasi na Asim wamesoma fanunji, sawa. Ama Ibn Amir na Asim wao wamesoma fanujia, akaokolewa. Na akisema mushaddadan, hiki ni qiraa shadh, si katika sabiia. Binunaini mushaddadan wa mukhaffafa. Hii mushaddada fanunaji, nunaji, hiyo ni shadh. Ama sabiia ni fanujia, fanunji. Tumeelewana eh? Anasema wala yuraddu basuna anil qaumil mujrimina eh? Kawaida shekhe huwa kirake kiwa shadhi asema waquria. Mfano kama hapa angesema
Yaa Salaam TV.